Maelfu ya wagonjwa waliokuwa wakikabiliwa na changamoto mbalimbali za kiafya, wakiwemo waliotakiwa kufanyiwa upasuaji lakini wameshindwa kutokana na gharama, sasa wanaendelea kupata huduma za uchunguzi na matibabu ya kibingwa bure visiwani Pemba. Huduma hizo zinatolewa kupitia kambi maalum ya madaktari bingwa 50 chini ya uratibu wa Jumuiya ya Tabia Njema ya Kiislamu JAI kwa udhamini wa Amana Bank. Akizungumza mara baada ya kutembelea wagonjwa katika hospitali ya Vitongoji iliyopo wilayani Chake Chake, Mkurugenzi Mtendaji wa Amana Bank Abubakar Athman amesema benki yao itaendelea kutoa huduma za kijamii kwa wananchi wanaokabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi, hasa wale wasiokuwa na uwezo wa kumudu gharama za matibabu ya kibingwa, huku akisema huduma hizo ni sehemu ya dhamira ya benki hiyo katika kujenga jamii njema yenye afya bora na matumaini mapya.
Nimepata wasaa leo kutembelea hospitali ya Vitongoji ili kuangalia kambi inaendelea vipi, na kusema kweli nimetembelea vitengo tofauti tofauti ambavyo vinahudumia wananchi na tumeona kweli kuna uhitaji wa matibabu kwa Watanzania, na sisi kama Amana Bank kwanza tungependa kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan na pia vile vile Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa ambao wameifanya katika sekta ya afya. Haya majengo ambayo yapo na vifaa vya aina tofauti tofauti ambayo tumeviona hapa ndani ni kazi kubwa sana ambayo imefanyika. Jambo ambalo tungeomba litiliwe mkazo zaidi ni kupatikana madaktari bingwa zaidi katika sehemu kama hizi. Maanake kama mlivyoona Amana Bank tumekuja na takriban ya madaktari bingwa zaidi ya 50 kutoka sehemu mbalimbali za Jamhuri ya Tanzania na kutoka katika hospitali tofauti tofauti za kitaifa. Na nimefurahi kwa yale niliyoona. Ukisikia kama theater leo kuna operation ambazo zimefanyika takriban 32 na operation ndogo ndogo nyingine zimefanyika karibu 40. Ni kitu ambacho kinatia moyo sana. Na sisi kama Amana Bank tunawaomba wadau tofauti tofauti ambao kama wameona kitu ambacho Amana Bank inafanya ikishirikiana na JAI ni kitu ambacho kinatija, basi tunaomba nao waje wajiunge na sisi, watupe nguvu zaidi ili tuweze kufanya hizi kambi ziwe nyingi na ziwe kubwa katika sehemu tofauti tofauti za Jamhuri ya Tanzania. Na sisi pia vile vile tunasema tutaendelea na hili jambo, manake tunaamini kuwa katika kile tunachokitengeza kuna kiwango ambacho lazima tukiregeshe katika jamii, na haswa katika jamii ya watu ambao hawajiwezi. Na kama ukiangalia leo, tukiangalia kuna vijana wanne ambao inasemekana kama hawangefanyiwa upasuaji hapa ingebidi wasafirishwe mpaka Dar es Salaam. Ukiangalia hali za wananchi ambazo ni duni, uanze kuwaambia tena mambo ya usafirishaji, inakuwa matatizo mengine makubwa zaidi. Kwa hivyo sisi kama Amana Bank tutaendelea kujitoa zaidi kuangalia ni sehemu gani nyingine zina mahitaji kama haya ili tuweze kuzisaidia pia vile vile. Lakini tunashukuru na pia niwashukuru madaktari bingwa, manake wameacha shughuli zao ambazo ndio hasa zinawaletea mapato na wamekuja kutoa huduma bila malipo yoyote. Na sisi tunasema hii ni ibada, na kwa kujitolea kwao jaza yao iko kwa Mwenyezi Mungu.
Tukushukuruni Amana Benki. Najua mmefanya jambo kubwa sana. Kwa nini mmefanya jambo kubwa sana? Nataka nikuambieni. Hali ya wananchi wa Pemba kiuchumi ni duni, na tunapata dhiki sana kuwatoa wagonjwa hapa wakaenda referral, hususan kama mtakwenda kumshawaona wazee wetu ambao wanatembea na catheter. Astaghfirullah lazim, ni magonjwa lakini kwa kiasi fulani ni aibu. Mzee unamkuta anatembea na catheter kwa sababu ana prostate kubwa, Inakuwa ni shida, na hata ibada zake hafanyi vizuri, kama mmeliangalia hilo eh? Sasa leo kama wanafanyiwa watu ambao wanafanyiwa prostatectomy watu zaidi 40, hilo jambo halijawahi kufanyika Pemba, ni kubwa sana sana sana. Yaani hili malipo yenu nyinyi Amana Benki ni Firdaus Nuzula. Inshallah Mwenyezi Mungu atakulipeni pepo ya daraja ya juu. Maana yake tukae tuangalie katika watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa kipaumbele ni wagonjwa. Mgonjwa wale Waislamu tunajua sisi, mgonjwa mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, mgonjwa hafungi kutokana na maradhi yake, hata swala zake anaswali kigonjwa gonjwa, hata ibada ya hija hafanyi kwa sababu ni mgonjwa. Kwa hiyo kila kitu Mwenyezi Mungu mgonjwa kampa exception, yani kampa relief kutokana na nini? Ugonjwa wake. Sasa leo nyinyi kwa uwezo wa Allah, kwa sababu Allah ndiye anayeondoa magonjwa, lakini mkaamua kutafuta madaktari bingwa kuja kuwaondolea wale watu wetu magonjwa, basi mmefanya jambo kubwa. Hili thamani yake ni kubwa sana, ni tofauti na watu wengine wanavyofikiria. Fedha ambayo mmeitoa ni kubwa, ambayo itasaidia wagonjwa,